Wengine wetu sisi tulisaidia pia serikali 2013, 2017, tukaitwa materrorist, tukaitwa wezi. Mliona Mheshimiwa Deputy President akaunti zake zikafungwa, kina Duale, kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro, kina kila mtu, Murkomen, wakateswa, wakafukuzwa kwa uongozi wa Senate. Mimi nikafukuzwa kwa uongozi ambao Mwenyezi Mungu alinipatia na wananchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, utawacha uchungu wetu tuutoe. Saa zingine wanaume wanalia ndio uchungu utoke. Mheshimiwa Deputy President, nakupongeza wewe, hukuogopa nani alikuwa pale Kasarani. Ulisomea rais mstaafu pale mahali amekaa. Na mimi nakupongeza kwa hayo. Kama unadanganywa ati ulifanya makosa, ati wazungu walikuwa pale, pongezi, hujafanya makosa. Uchungu lazima ututoke. Sisi tumemsamea rais aliondoka, Mwenyezi Mungu ampatie maisha marefu. Lakini wale waizi wa ukweli, wale waliiba pesa ya KEMSA, wale waliiba pesa ya COVID, mnawajua kina nani? Wale walikuwa wanaita mheshimiwa wetu rais mwizi, hao ndio waizi wa kwanza, na wakati wao wa kuregesha pesa wananchi umefika, lazima waregeshe pesa ya Wakenya. Tumekubaliana hiyo? Aya, Faruku amesema niimbe nyimbo moja, wacha sasa niimbe chorus moja. Hakuna, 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 wewe ni, wewe ni, wewe ni.